Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda, naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Sema amen.
Say amen.
Roho za mashetani zinazopambana kushusha watu chini.
The spirits of Satan that fight to make sure that you go down.
Roho za mashetani zilizotumwa kupambana kushusha maisha ya watu chini.
The spirit of Satan
Amen.
Sema ameni na upate kubarikiwa sana.
that fights a lot to make sure that you're down.
Bado mikono yako haina ushirikiano, ungepiga na mikono mikubwa. Roho za mashetani zilizotumwa kupambana ili kushusha watu chini.
The spirits of Satan that have been sent to fight people so that they can put them down.
Wafalme wa Pili sura ile ya kwanza na mstari wa 9, tusome pale.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Wafalme wa Pili sura ya kwanza na mstari wa 9.
The Second Kings chapter 1 verse 10, verse 9.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Ndipo mfalme akatuma akida askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Akamwendea na tazama, ameketi juu ya kilima. Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka. Mstari wa 10. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni, uteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Mstari wa 11. Akatuma tena akida wa 50 mwingine pamoja na 50 wake wamwendee. Akajibu akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi. Eliya akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni, uteketeze wewe na 50 wako. Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni, ukamteketeza yeye na 50 wake. Mstari wa 13. Tena akatuma akida wa 50 watatu pamoja na 50 wake. Yule akida wa 50 watatu akapanda, akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya, akamsihi sana akamwambia, ewe mtu wa Mungu, nakusihi, roho yangu na roho za watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako. Mstari wa 14. Tazama, moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale akida wa 50 wawili wa kwanza pamoja na 50 wao. Laiti sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako. Mstari wa 15. Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye, usiogope. Akaondoka akashuka pamoja naye hata kwa mfalme, akamwambia, Bwana asema hivi, kwa kuwa umewatuma wajumbe waulize kwa Beelzebuli mungu wa Ekron, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli? Uulize neno lake. Kwa hiyo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Mstari wa 17. Basi akafa sawasawa na neno la Bwana alilonena Eliya.
Hapo hapo makofi makubwa kwa Yesu Kristo.
Nayo
Amen.
Bado makofi haya na ushirikiano, ungepiga makofi mazito zaidi.
Roho za mashetani zilizotumwa kukushusha kimaisha.
The spirit of the Satan that have been sent to
Amen.
Kati ya jeshi ambalo shetani analitegemea
make sure that you put down. Among the things that the devil lies on
ni jeshi lenye mashambulizi ya kushusha watu viwango vyao.
is a host of the people that of the demons that are to attack people to put
Amen.
Unapookoka,
them down.
Yes.
kiwango chako cha imani kinapaswa kipande siku baada ya siku.
Your level of faith has to go up day by day.
Amen. Yes.
Kiwango chako cha maisha kinapaswa kipande siku baada ya siku.
The level of your lifestyle has to change
Amen.
Kiwango chako cha heshima kinapaswa kipande siku baada ya siku.
and go up day by day. Your respect has to go up day by day.
Amina.
Kiwango chako cha cheo kinapaswa kipande juu siku baada ya siku.
Level of your title and promotion has to be day by day. It has to be raised up.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu yuko juu ya vitu vyote.
Because our God is all above all things.
Amen.
Na maandiko yanasema Bwana akiwa upande wetu hakuna atakayekuwa juu yetu.
And the scriptures say that with God is on our side, no one can be against us.
Amen.
Hizi roho mara nyingi sana
These spirits, most of the time,
Amen.
ni jeshi maalumu, ni kikosi maalum cha shetani
it is a
Amen.
ambacho kinapambana kuwashusha watu chini.
special team for the devil that is competing to make sure that people go down.
Amen.
Na watu wengi wanapolala usiku huwa wanaota wakianguka kwenye maporomoko mazito.
And many people when they sleep at night, they dream when they are falling down from up.
Amen. Yes.
Na hii ni ishara ya kwamba
And this is a sign that
Amen.
roho ya kukushusha imeletwa kwenye maisha yako.
shows that the spirit of putting you down has been put into your life.
Amen.
Wengine wanaporomoka kwenye madaraja, kwenye mito, kwenye makorongo.
The rest fall down from the rivers, from the
Yes.
Wengine wanaanguka kwenye mashimo makubwa.
bridges. Rest fall down to
Amen.
Kitambo afike chini anashtuka
the pits. By the time he reaches down, he wakes up
Yes.
kwenye usingizi wake.
in his sleep.
Amen.
Lakini siku zote lazima ufahamu
But all the time you have to know that
Amen.
mafanikio ya mtu aliyeokoka
Amen.
prosperity of someone who is born again starts in the
yanaanzia rohoni.
Amen.
spiritual realm.
Na kuanguko la maisha yako
And the fall down,
Amen.
linaanzia rohoni.
it also starts in the spiritual realm.
Amina.
Unachokiona ndotoni
What you see in the dream
Amen.
ni kile ambacho tayari kimeshaanza katika ulimwengu wa kiroho.
is what is that has already started in the spiritual realm.
Amen.
Hawaongei.
What you see in the physical realm, it's already started in the spiritual realm.
Mapambano haya yameelekezwa kwenye familia
This competition, it's towards
Amen.
kupitia mizimu ya upande wa baba na mizimu ya upande wa mama
your family through the ancestral spirits, the side of your father and the side of your mother.
Amen.
wasiopenda kuinuka kwako
Those people who don't want to see you
Amina.
au kuinuliwa kwako
raising up or you're
Yes.
kwa sababu ya mikataba na maagano yaliyoko katika familia.
being lifted up because of the covenants and agreements that's inside the family.
Amen.
Na wako wakuu wa giza ambao wanajiita wakuu kwenye ngazi ya wanaume, wafalme wa kichawi, wafalme wa giza,
And the rulers of the darkness, that they are rulers, the rulers at the level of kingship and
Amen.
na wengine ni wafalme wa malikia
kingship of darkness. And the race
Amina.
wa kike
queens, the race queens,
Yes.
ambao na wao wamepewa viti vya utawala katika familia,
and also them have been given the
Amen.
kuhakikisha anayetakiwa kuinuka ainuki, anashuka, na kila anachojaribu kufanya ili ainuke
throne to sit on, to rule, to make sure that person doesn't raise up and doesn't even make a step.
Yes.
And whatever it does to raise up is also
wanakiporomosha na kumshusha chini.
Amen.
be put down.
Leo tunataka moto wa Mungu ushuke
Today we want the fire of God to come down,
Ndio.
uwateketeze wanaopanga kukushusha pamoja na majeshi yao.
to consume all those that are planning to put you down with all of the armies and teams.
Amina. Yes.
Sema ameni na ubarikiwe sana.
Say a very amen so that I can be blessed.
Amen.
Ongeza amina nyingine na utabarikiwa zaidi.
Increase your amen so that I can be blessed.
Amen.
Ongeza amina nyingine kubwa na utabarikiwa zaidi.
Increase your amen so I can be blessed.
Amina.
Piga na makofi ya kutosha kabisa mbele za Bwana.
Make a shout of praise.
Yes.
Ni muhimu sana ukafahamu ya kwamba uko vitani.
It's very important to understand that you're in the battle.
Yes.
Unapopambana kwenye viwango vyako kama mwanafunzi upande,
When you wrestle as a student,
Amen.
maksi zako zipande,
so that you must go
Amen.
uweze kuwa wa kwanza na sio wa mwisho,
up, so that can be number one in class, not the last one.
Amen.
uweze kuwa kichwa na wala sio mkia.
So you can be the head, not the tail.
Amen.
Kuna watu wanapambana kukushusha,
There's some people competing to make sure that you fall, you go down.
Amina.
na hii ndio vita ya kwanza kabisa kwa watu wanaotaka kuinuka kuelekea kwenda juu.
And that is the first battle for people who want to raise up to go up.
Amen.
Lakini kama Mungu amekukusudia kwenda juu,
But if God has intended for you to go
Ndio.
utapenya pamoja na vita yao.
up, you just penetrate together with your battles.
Amen. Hallelujah.
Ahabu Pamoja na Yezebeli
Ahab together with Jezebel,
Amen. Yes.
wanamtafuta Eliya,
they're looking for Elijah
Amen.
wanamtafuta Eliya kwa ajili ya matakwa yao binafsi,
because of their own
Amen.
kwa sababu walikuwa ni wakuu, ni
interests, because they are great,
Yes.
wafalme.
they are kings and queens.
Amen.
Yezebeli akiwa malkia
Jezebel was a queen
Amen.
na Ahabu akiwa mfalme.
and Ahab was a king.
Amen.
Baada ya kukumbwa na maafa, wanatuma vikosi vya wanajeshi
After encountering disaster and sending teams
Amen.
waende kumfuatilia Eliya
of army to follow up
Yes.
na kumwamuru ashuke kutoka kwenye mlima alikopanda.
Elijah and to tell him to come down from the mountain he was.
Amen.
Mlima mtakatifu ni mlima wa Mungu.
The holy mountain, holy mountain is the
Amen.
Isaya sura ile ya 56 na mstari wa 7
mountain of God. The book of Isaiah chapter
Yes.
anasema, nitawaleta hao nao mpaka mlima wangu mtakatifu,
56 verse 7. I'll bring them
Amen.
nami nipate kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala,
down to my holy mountain so that I can make them happy in the house of my
Amen.
kwa kuwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
prayer. Because my house of prayer is called the house of prayer to all nations.
Amina.
Mlima huu mtakatifu ni maana yake nini?
This holy mountain,
Yes.
Neno hili ni neno la kinabii
this is a prophetic word
Amen.
linalowakilisha viwango vya juu vya kiroho.
that represents high levels of the spirit.
Amen. Yes.
Kwa bahati mbaya, walipofunga safari wakamkuta Eliya akiwa juu ya mlima
By bad luck, they found Elijah was up high on the mountain
Yes.
akiomba.
praying.
My Lord.
Wakamwamuru, mfalme ametutuma tukuamurishe ushuke.
They commanded him that the king has told us to command you to come down.
Akawaambia, sishuki kama aishivyo Bwana.
He told them that I'm not going to come
Amen.
Wote waliojipanga kukushusha, cha kuwakuta kitawakuta leo.
down as the Lord lives. Those who are planning to put you down, today they are going to come out of something which is not normal.
Watakushusha ukiwa mahali pengine, lakini sio ngome ya Yesu Kristo.
They bring you down when you're not in this place, but not at Domain.
Yes. Ngome ya Yesu Kristo ni mahala pahala Mungu alipopachagua
In Domain is a place God has
Amen.
pa watu kupaa kwenda viwango vya juu zaidi.
chosen and selected for you, for people to soar to go to high levels.
Amina.
Hawaitiki hawa watu, labda wamelogwa.
They are not responding, that they are bewitched.
Wanamwendea na silaha, kumbe nyuma yao
They are going with weapons, not behind
Yes.
kuna roho ya Yezebeli mchawi.
them. There's
Ipo.
Baada ya kuona mahali alipokaa, alipoketishwa na Mungu Eliya, uchawi hauruki, vitu havipandi, anga limechafuka.
spirit of Jezebel the witch. What they saw and saw, where God of Elijah, the witches cannot the
Akaunda timu wakamshusha Eliya, lakini Eliya akaomba akasema sishuki.
they call Elijah. And Elijah prayed, I'm not going to come down.
Walipotaka kumlazimisha akasema moto ushuke kutoka juu.
Those who force let fire come down from up.
Uliposhuka ukawalamba watu 51.
So the fire came from up and 150 people.
Wow! Nakiona kikosi kilichojipanga kwenye ukoo wako, upande wa baba na mama.
I started preparing your the side of father and mother.
Leo moto ukishuka na kuwalamba wote.
Today the fire is going to come down and consume them all.
Hehe. Oho. Moto huu ni moto wa aina gani? Moto wa radi.
Which type of fire is this? It's a thunder.
Amen.
Leo tuna mafuta ya radi
Fire of the thunder.
Ay, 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 ay.
Today we have
Yes.
yanapasua vipande vipande, yanachana vipande vipande.
breaks into pieces. It tears into pieces.
Akasema naamuru moto ushuke kutoka juu, ukashuka na kuwalamba watu 50.
Command, he said, I command fire to come from down. And came down and consumed 150 people.
Amen. Yes.
Unapiga vikosi, haupigi mtu mmoja,
This strikes
Amen.
anapigwa bosi mpaka mjukuu wote.
teams. It strikes from the bones until the grants.
Hawaelewi hawa watu, hawaelewi kitu ambacho kinaenda kutokea leo.
Don't understand what is going to happen today.
Hebu ruka juu, sema moto ushuke,
Moto ushuke.
Jump and say, let fire come down.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie. Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu hapa yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Yesu Kristo agomeni atukuze.
Blessed be the Lord Jesus Christ at Ngomeni.
Kwa jina naitwa Agnes Ali Abeja.
That's her names.
Naishi Tegeta, ili mwenyeji wa Uganda. Tanisamee kidogo Kiswahili mgumu lakini.
I live at Tegeta, but I'm from Uganda.
Kiswahili chako kimenyooka tu, wala usiwe na wasiwasi.
Amina.
Tuendelee.
Mimi nilianza kusali hapa mwezi wa 12 siku ya kuzindua kadi ya partnership.
I began
Ehe.
praying at this place from last year, December, when
Mimi siku hiyo hiyo nikatii, nikachukua ile kadi ya 500,000.
Ndio.
Nilipochukua ile kadi ya 500,000
the man of God was giving
Ya partnership.
ya partnership, mimi nilikuwa nasumbuliwa na pumu ndani ya miaka 5.
out the partnership card for the first time of the 3 installed building.
Ukiwa unasumbuliwa na ugonjwa wa pumu, asthma,
I was suffering from asthma for a duration of 5 years.
Siwezi kupumua, siwezi kulala, yani mimi nilikuwa wa kukesha, kukaa, yani naweza nikaamua hata nalala saluni kazini kwangu kwa sababu nyumbani hapalaliki.
I was having difficulty in breathing. I wasn't able to sleep well at night. I was having sleepless nights. I was sleeping at my
Basi
unasinzia ofisini kwako sasa.
workplace because I wasn't able to get enough sleep at my house.
nalala hapo hapo mpaka asubuhi kwa sababu sipati usingizi.
Ehe.
Basi nilipochukua ile kadi,
After receiving the partnership card,
Mungu na ajabu jamani.
God is miraculous.
Mwezi huo huo wa 12 nilipochukua ile kadi, nikaa nanenea ile kadi.
Within the same
Nikamwambia Yesu, nahitaji uniponye kupitia hii kadi
month that I took that partnership card, I was talking to God that through this
Partnership.
partnership.
partnership card, please heal me
Ehe.
Sasa kuona alikuwa anatangaza mjitahidi ndani ya mwezi wa kwanza muwe mnamaliza
this disease of asthma. The man of God was
Kadi.
kadi.
insisting that within the first
Ehe.
Basi mimi nikawa sina hela, mimi nikaingia kwenye mchezo, akina mama tunaweza.
month of the year, we should be able to accomplish the card that I took.
Mimi nikaingia kwenye mchezo 25,000 kila Jumamosi.
I joined myself
Nikaambiwa kwa sababu naanza nitakuwa wa mwisho.
in a game of women.
Nikamwambia Mungu sitakuwa wa mwisho.
Because I was beginning, I was told to take the last name.
Ndani wa huo mwezi wa kwanza tarehe 30 nikawa nimepewa hela yangu yote.
I told God that I should not be the last.
Nikaleta mzima mzima hapa 490,000.
On the last day of
Mungu wa ajabu.
January, I brought the money I received here.
Baada ya hapo nikapewa kifaa cha roho, cha kiroho.
I received anointing items
Vifaa vile vya kiroho.
Nilipomaliza ile kifaa pendwa,
from the altar. After finishing using the
Ehe.
nikaanza kufunguliwa.
anointed items, I began to be delivered.
Ukafunguliwa ugonjwa ukaisha kabisa.
Yaani nikafunguliwa,
I was
Na uchumi nao
nilikuwa
delivered
ukafunguka.
yaani nimepona, nilikuwa siwezi kulala, yani nalala sasa hivi napiga magoti naomba, naamka nimepiga magoti hivyo hivyo asubuhi, usingizi unanichukua.
financially and asthma. I am healed. I wasn't able to sleep. I sleep even when I pray,
Na hapo hapo nilipopiga magoti hapo hapo ndo napoamkia nilipokuwa na usingizi sasa hivi.
and I wake up where I'm praying.
Mfano
Unalipa deni manake.
yaani nalala hapo hapo na magoti.
Hebu mchapie Yesu mikono ambaye ni mikubwa zaidi.
Put your hands together for Jesus Christ.
Hallelujah. Yes.
Unajua usipolala muda mrefu inakubidi uje ulipe deni.
You know, when you don't sleep for a long time,
Nafikiri analipalipa madeni.
I think she's paying her debts.
Yes.
Yesu amekufungua sasa.
Jesus Christ has delivered you right now.
Amina. Yaani mpaka daktari, mimi nilikuwa na tarehe ya kwenda kliniki kila mwezi. Daktari ananipigia simu, Egi, mbona sikuoni?
Until my doctor isn't believing that I'm not coming in my clinic to you.
Naambia daktari hutaniona tena.
Nimeshapona mimi, sio rafiki wa hospitali.
And I told him that I'm not a friend
Yes.
Nyanyuka juu, mpigie Yesu makofi ya kutosha.
of the hospital. Jump up and put your hands together for Jesus Christ.
Yes.
Wewe sio rafiki wa dawa tena wala hospitali, ni rafiki wa Yesu sasa hivi.
Ushuhuda wa pili.
Wa pili,
Mimi nilipopona sasa nikaanza kutangaza Injili, watu wananiambia Egi umepona ponaje?
Morning. People were asking me, how were
ukaanza na we injili sasa.
Nikaanza Injili. Yaani mimi
you able to be healed?
Kwa hiyo we ni
ratiba yangu
I began to
mwinjilisti sasa hivi.
sasa hivi, ratiba zangu kazi,
spread the word of God.
Yesu akikuponya lazima akupe na kipawa fulani cha kumtumikia.
When God heals you, He gives you a good
Yes.
Ehe.
gift to serve Him.
yaani mimi ratiba zangu kazini siku 4, siku 3 kanisani, hiyo lazima.
Ehe.
I work days, few days of the week, 3 days of the week I'm at church praying.
Basi mimi kutangaza Injili nikakutana na mama mmoja jirani yangu akaniambia, Egi nashukuru umekuja. Mimi na ndugu yangu yupo ICU, hali Haongei, hali chochote, analia mpira.
I have my relative in the ICU.
Nikamwambia usijali.
Isn't able to feed, isn't able to talk.
Mimi nipo ndani ya Yesu. Jinsi Mungu alivyoniponya na huyu ndugu yako atapona.
And I told him, don't be afraid. Where God has healed me is the same God that
Ehe.
Kweli mimi yule mama kanipa hela yake.
is going to heal you.
Yaani mpaka nimenunua begi sasa hivi majirani ananiagiza vifaa vya kiroho. Nimenunua begi ya kubebea iko naye pale. Kwa sababu mfuko ilikuwa haitoshi.
I've even bought a bag to carry anointing items for her right now.
Unatembea na begi kabisa la vifaa vya kiroho.
Begi ule pale, begi ule pale, begi ule pale. Yaani nikibeba kwenye mfuko, mfuko inachanika, nikatoa 25,000 nikanunua begi.
I'm even having a bag for carrying anointing,
Basi na
Kabisa la vifaa vya kiroho.
for carrying anointing
vifaa vya kiroho.
Ama kweli wewe ndio mwinjilisti sasa ambaye ni wa ukweli ukweli.
items. You are the one chosen to spread the word of God truly.
Yes. Ehe.
Basi mimi nikampelekea yule mama mafuta na
I took anointing
Eh.
maji,
Eh.
oil and water to that lady at
nikamuelekeza jinsi ya kuomba.
Ehe.
ICU and instructed her upon
Yule mama akachukua yale mafuta akampelekea ndugu yake huko
the uses.
ICU.
wa ICU.
Eh.
She took it to
Imepita siku mbili, yule mama akanipigia simu, Egi, yule ndugu wangu wa ICU baada ya kupaka yale mafuta akacheka pale pale.
Kacheka pale pale.
after 2 days.
Cheka pale pale.
That patient in ICU, tears came.
Yesu akufanyie kicheko leo katika jina la Yesu.
Her laughter, God will make you laugh today.
Napokea.
After receiving the anointing item, the
Ehe.
Basi yule mama ana driver wake ambaye alimpa yale mafuta kupeleka.
patient laughed at the same time.
Ule driver alivyoniona kwamba ndio hivyo mimi nasaidia watu, na yeye amekuja hivi, nimekuja naye yuko pale,
Yuko kanisani hapa sasa.
I even came with one of the relatives that was taking the anointing items.
akaniambia na mimi nimpeleke ndani ya Yesu aliyomwamsha huyo mama kitandani.
Amekwambia aje ashuhudie aliyemfufua marehemu ICU.
Nataka na mimi nije kwa pale.
She came in the service for her to see the person,
Hebu simama utusalimie kidogo kama uko hapa.
Ah, yule pale, yule pale, yule pale.
the place that has revived.
Yes!
Yule pale nyuma ni wewe? Safi sana. Hebu fanya hivi.
You are the one.
Fanya hivi.
Oho!
Na wewe leo Yesu atakuhudumia.
And you today, God is going to work on you.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Hallowed be the Lord Jesus Christ.
Kwa jina naitwa Mwajuma, natokea Tanga.
Mwajuma nani?
Mwajuma Akida.
Ndiyo.
Those are our names.
Na shuhuda tano.
Ya kwanza,
Shuhuda ya kwanza namshuhudia mama yangu, alikuwa anaumwa na allergy, anasumbuliwa na majini uganga toka mimi nipo tumboni mpaka sasa hivi nazaliwa mpaka na miaka 21.
I have 5 testimonies. My first testimony, I testify for my mother. She was tormented with traditional healers' demons
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu.
Maliza kuongea sasa.
since I was young. But I thank God.
mshuhudie Yesu, endelea kuongea. Nini kimetokea?
Nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi amepona.
Kafunguliwa kabisa.
I thank God she's delivered right now.
Piga mikono tena mizito kwa Yesu.
Put your hands together for Jesus Christ, viewers all over the world.
Amen. Shuhuda pili.
Shuhuda ya pili namshuhudia kakaangu ambaye akitoka yeye mimi hapa.
My second testimony, I'm testifying my brother, the one
Ndiyo.
Alikuwa yuko chuo mwaka wake wa mwisho, alikuwa yuko Arusha.
who comes after me.
Mwaka wake wa mwisho anakaribia kufanya mtihani, akatiwa kichaa na majirani zetu.
When he was about to do his exams, he became confused.
Endelea sasa kuzungumza. Usiogope. Si Yesu ameshashinda.
Akatiwa kichaa na majirani zetu sisi wenyewe.
He began to become confused.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia madhabahu hii, maana wazazi wamezunguka hadi kwa waganga hadi Amboni kule, sijui wapi wameenda, lakini hamna kitu.
The neighbors made him a confused person. We suffered with my brother. We went to traditional healers.
Toka nianze kukanyaga kwenye madhabahu hii mwezi wa 11, nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi kangu amepona kabisa.
But when we came to this altar,
Kichaa
I thank God
Amepona.
kimepotea kabisa.
my brother is healed totally. He's no longer a confused person.
Unangoja nini? Unachelewa kumpa Yesu makofi.
What are you waiting for? Put your
Ungenyanyuka juu
Amina papa.
hands together for Jesus Christ.
ukapiga mikono mizito zaidi kwa Yesu.
Put your hands together for Jesus Christ, viewers all over the world.
Amina.
Ehe.
Shuhuda ya tatu namshuhudia rafiki yangu, lakini mpangaji mwenzangu.
My third testimony, I'm testifying for my neighbor, who is my friend.
Alikuwa hii hapa ndoa yake ya pili, ndoa yake ya kwanza aliolewa muda, sasa hii ndoa ya pili ananiambia toka niolewe mimi sijapata mtoto. Nikamwambia shoga yangu usijali, mimi nina maji, kuna siku nilinunua maji hapa, nikawa nikipika chai nampa, nikamwambia mwezi huu wa kwanza lazima utapata ujauzito.
She is married for long, and this is the second marriage. She is saying that since she was married, she has never bared a child.
Sasa hivi ana ujauzito, jana umetimiza mwezi mmoja kamili.
I connected her with the
Kapata
Ana mimba.
altar. Right now, she's pregnant.
ujauzito.
Oh!
Put your hands together for Jesus Christ.
Ungechapa makofi makubwa wapendwa.
Shuhuda nne, najishuhudia mimi mwenyewe kwanza.
Ndiyo. Ehe.
Kuna siku hapa tulikuja tukapita kule kwenye mto.
My fourth testimony, I'm testifying on myself.
Mtu wa moto.
After crossing the well of fire,
Kama leo yani. Kama leo.
Kama leo.
Ehe.
Mimi nilikuwa kipindi niko form 3 2017 nilichunwa macho kule CCBRT.
Ndio.
Nikawa sioni kabisa. Maendeleo yangu hadi ya shule yakawa yako mazuri, nimemaliza shule lakini nikawa siko vizuri.
I wasn't able to see very well. Even my progress at school
Ndio.
Mpaka nimeenda chuo lakini pia nikawa siko vizuri.
was declining.
Ndio.
Baada hapo ndo nikaja hapa.
But when I came here,
Namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia yale maji nikasema, Mwenyezi Mungu, kila mtesi aliyoshughulika kunifanyia mimi nisiendelee kwa masomo yangu, niwe kipofu nsione.
I thank God through crossing the well of fire. I told God, every enemy that is
Ndio.
Ugonjwa huu mrudie mwenyewe.
hindering me in my education so that I cannot be able to see.
Ugonjwa huu umewarudia familia nzima, wale majirani zetu.
Oh, haujasikia? Ungenyanyua mikono juu.
I thank God that the blindness has been restored to my enemies, which are my neighbors.
Chapa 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 chapa. Sema kibao kimegeuka.
Put your hands together for Jesus Christ and say that the
Ehe.
Sasa kukawa kuna jirani mmoja bado ananijia, yani ananiambia nitakukomesha. Juzi baada ya kutia yale mafuta ya nani?
Ya umeme na radi.
after receiving anointing oil of electricity and thunder,
Ehe, ya umeme na radi. Nafika tu kwenye gari, mamangu anipigia simu, nikamwambia kuna nini mama kimetokea? Ananiambia yani huyu shoga yako jirani hapa jicho lile limetoka kabisa, inaning'inia, anaumwa.
my mother called me and told me that her neighbor, the eye has come out.
Ehe. Wewe ungenyanyuka mshangilie Bwana Yesu.
Put your hands together for Jesus Christ. Bless all over the world.
Ewe ungenyanyuka ruka juu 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 juu.
Give praise and praises to God.
Chapa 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 chapa.
Say amen and be blessed, amen.
Vigelegele kwa Yesu. Woo! Jicho limetoka nje. Ehe.
The eye has come out from her neighbor.
Limetoka nje hapa alipo, yupo hapo sijui wapi anatibiwa.
Hey.
Na alafu hapa nilipo mwenyewe na ujauzito.
Wewe mwenyewe?
Ndio.
Acha wewe.
Sema miujiza double double.
I am pregnant. Put your hands together for Jesus Christ.
Ehe.
Nikawa usiku silali, mimi naota ndoto za ajabu, tumbo saa nyingine nikiamka silioni.
I wasn't able to sleep very well in the night. I was dreaming bad dreams.
Nilikuwa siwezi kuvaa suruali, hasa sometimes naamka navaa suruali nachomoka, najiuliza mbona iko hivi, nikasema subiria. Dada yangu ananiambia nenda kapiga ultrasound, maybe mtoto umekakaa vibaya. Nikamwambia siendi kupiga wala nini. Nikaja Jumapili fulani hivi nikanunua maji ya kunywa na kumwaga kitandani.
My sister told me to take an ultrasound test. I told my
Kununua, nikaota watesi wangu wote wamekuja wananililia kabisa.
sister, I'm coming to the altar.
Na usingizi naupata vizuri, na tumbo langu hapa mtoto anacheza kama na kichaa.
I'm not going to the hospital. I used the anointing oil to anoint my bed at home. And all my enemies came and they were crying to me. I told them that you are all going to be consumed.
Sema jirani, mbona umenuna?
There is no forgiveness for enemy. Put your hands together for Jesus Christ.
Mchapie Yesu makofi ya kumtukuza.
Bless all over the world.
Ehe.
Ushuhuda wangu wa mwisho ambaye namshuhudia kaka yangu ambaye alinisomesha mimi.
Ndio.
Walimuozesha binti yao, au majirani zetu walimuozesha binti yao. Maanake familia yetu nzima imechezewa.
My last testimony
Kaka yetu tu ndo ambaye ndo alikuwa ndo nguzo tunayomtegemea. Walikuwa yani ndio wamemwozesha binti yao.
is about the person that sponsored my studies.
Baada ya kumwozesha binti yao kwa wanamtumikisha, sasa sielewi. Kuna siku nilikuwa naishi naye Arusha nipo chuo. Kwenye begi lake alikuwa ananiambia usifungue huku, kwenye begi kuna kitumbu cha mwanangu. Sasa siku hiyo mimi nikawa nimemwogesha mtoto, nikasema ngoja niende kule chumbani nitafute nguo za mtoto. Kufika sasa nikakuta kiilizi kimefungwa fungwa na uzi mwekundu, alafu na kuna kitovu pembeni. Sasa kitovu kimetoka nje, nashangaa shoga yangu katokea fast tu, hata sijui alipotokea ni wapi, maana alikuwa hata hayupo nyumbani. Baada ya hapo sasa ndo nikaamua tu kuondoka kule nyumbani kuja kuendelea na maombi. Yaani sasa hivi ninavyokuambia alopoko huko Arusha alipo, nataka achike tena akate moto.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.